Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ni kupitia latest interview ya the female rapper Cardi B ambayo ilifanyiwa hivi karibuni na The Jason Lee Show na kuzungumzia mambo mbalimbali kumhusu yeye kama msanii pamoja na muziki wake, mahusiano yake na mumewe OFFSET, jinsi ambavyo aliguswa na kifo cha Takeoff na mengine. Kwa sasa ambacho kimeweza kuchukua nafasi kubwa sana kutokea kwenye hii interview ni hiki ambacho alikisema Cardi B, hasa kufunguka kwa mara ya kwanza kuhusu mumewe OFFSET ya kuwa alichepuka na aliyekuwa mpenzi wa memba mwenzake kutokea kundi la Migos, Quavo aitwaye Saweetie. Kitu hiki kiliwekwa wazi na Quavo mwenyewe kupitia single Mess, ambapo kuna lines ambazo alimshutumu OFFSET ya kuwa alichepuka na aliyekuwa mpenzi wake by then Saweetie, kwenye lines ambazo zilikuwa zikisema hivi: Nilikwambia kawisha, we kahaba, ulitembea na rafiki yangu mkubwa tena kwa siri, lakini hiki ni kitu ambacho hakikuni stress pale ambapo niligundua kama ulikuwa unahitaji kuwa miongoni mwa sisi, akimaanisha genge lao la Migos, ungesema tu na sisi tungelibariki hili, lakini kwa sasa tayari umekwisha kuzingua. Hizi ni lines ambazo lichokuwa Quavo hakumtaja OFFSET wala Saweetie, lakini dot zikawa connected, na hata mwanzo vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani walisema kwamba kitu kingine ambacho kilipelekea kutokuwa sawa kwa OFFSET pamoja na members wenzake wa kundi la Migos ni baada ya kudai kwamba alikuwa kwenye mahusiano ya siri na Saweetie ambaye by then alikuwa kwenye mahusiano na Quavo. Sasa Cardi B kupitia Jason Lee Show alieleza kuwa ni kwa nini hakutaka kulizungumzia hili, yani kuweka wazi maybe kuzikana shutuma hizi za mumewe na kadhalika, na kusema kuwa nilitaka kukaa kimya kwa sababu kitu pekee ambacho ningefanya, nilitaka kufahamu ukweli na nilijua tu nitafahamu ukweli nje na ndani. Kitu kingine, sikutaka suala hili kwenda hadharani, yani watu kufahamu, yani kuentertain kama ambavyo mwanzo alifanya kwa kukosea, kipindi ambacho mumewe OFFSET alipodaiwa na mrembo aitwaye Serena Paul First ya kuwa amempa ujauzito, na yeye kupitia Twitter kufunguka kwamba ni habari za kizushi na kupelekea taarifa hiyo kuwa kubwa sana. So baada ya malalamiko haya ama shutuma hizi ya kuwa mume huyo kipindi ambacho mpaka sasa yanapo kwenye mahusiano kudaiwa kuchepuka na Saweetie, hakutaka kulizungumzia kabisa na kusema kuwa kwa sasa mambo yote ambayo yanahusiana na familia yake kumhusu yeye pamoja na OFFSET, pale ambapo yakitokea basi wanajua namna ya kumalizana nyumbani na sio kila kitu kukiweka hadharani, hasa upande wa mitandao ya kijamii. Cardi B anaamini ya kuwa kukaa kimya na kumaliza masuala ya kifamilia ni jambo zuri zaidi kuliko kuzungumza kitu hadharani, kwani inapelekea kitu hicho kukifanya kuwa kikubwa zaidi. Licha ya hayo yote, Cardi B hakutaka kufunguka kuweka wazi kama ni kweli OFFSET kama ambavyo ilidaiwa na Quavo kuwa alichepuka ama alitembea kimapenzi au kukutana kimwili na Saweetie ilikuwa ni kweli ama la, lakini hivi ndivyo ambavyo aliamua kuzungumza. Hii hapa ni SnS Manager.